Wewe mwenyewe ufanye kazi zako hapa, maana kwako tunategemea. Uzungumuze na roho zetu na kukutana na haja ya kila mmoja kama vile umetuleta. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote. Amina. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema asubuhi ya leo kuweza kumalizia somo ambayo tulikuwa tumeanza, somo ambayo inazungumzia familia, na leo tunamaliza somo yetu ambayo inasema familia yenye umoja na utulivu ni baraka. Tumefanya siku karibu tangu Dimashe mpaka jana. Tumesoma ile inayoweza kutusaidia. Kwa leo tu nitarudilia tu ile nukta mbili tatu hivi, na tutaweza kusoma ile somo yetu inayozungumzia juu ya jamaa yenyewe umoja na utulivu kuwa baraka. Nitazungumzia nikirudilia wote ambao hatukuwa nao. Zaidi sana nitazungumzia juu ya alama zinazoonesha ya kama jamaa imepoteza nguvu zake au ambayo jamaa hamuna tena umoja, na nitazungumzia juu ya alama tu mbili mbili, ninawarudilia wale ambao hatukuwa nao, maana hatukuwa wengi sana. Na kwa mwisho tutazungumzia juu ya familia, namna gani kuweza kuijenga yenye nguvu na utulivu. Lakini mbele tukurudilie wewe ambaye hatukuwa na weye, tunaanza soma Biblia, tunaanza soma mashairi ya Mwanzo sura 11, Mwanzo sura 11 shairi ya kwanza hadi 4. Tutasoma pia Mwanzo 45 shairi ya kwanza hadi 10. Tutasoma mashairi ya 21 hadi 24 na habari njema ya Yohane 15:12 na 13 na Yohane ya kwanza sura 4 shairi ya 8. Lakini tuanze na Mwanzo 11 shairi ya kwanza inasema hivi: kwanza watu wote duniani walikuwa na lugha moja na walitumia maneno yale yale. Basi ikawa wakati waliposafiri kutoka mashariki, walifika katika nchi tambarare huko Shinari wakakaa. Kisha wakaambiana, haya, tufyatue matofali tuyachome moto vizuri. Walikuwa na matofali, baadhi ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, na tujijengee muji na mnara ambao kilele chake kitafika mbinguni, ili tujipatie jina, tusije tukatawanyika duniani kote. Neno la Bwana. Mwanzo 45 shairi yake ni ya kwanza, inasema hivi: hapo Yosefu akashindwa kujizuiza mbele ya wote walioandamana naye, akawaamuru watoke nje. Hivyo Yosefu alikuwa peke yake, Alipojitambulisha kwa ndugu zake, lakini alilia kwa sauti kubwa, hata Wamisri wakasikia, hali kadhalika na watu wa jamaa ya Farao nao walimsikia. Yosefu akawaambia ndugu zake, mimi ni Yosefu. Je, baba yangu angali hai? Lakini ndugu zake wakapigwa na bumbuazi mbele yake, hata wakashindwa kumjibu. Yosefu akawaambia ndugu zake, tafadhali sogeeni karibu nami. Walipomkaribia akawaambia, mimi ndiye ndugu yenu Yosefu mliyemuuza Misri. Lakini sasa msifadhaike wala kujilaumu kwa kuniuza. Mungu ndiye aliyenileta huku niwatangulie ili niyaokoe maisha ya watu. Huu ni mwaka wa pili tu wa njaa nchini, na bado kuna miaka 5 zaidi ambapo watu hawataweza kulima wala kuvuna mavuno. Tuvuke shairi ya 21. Basi wana wa Israeli wakafanya kama walivyoagizwa. Yosefu akawapa magari kulingana na maagizo ya Farao na chakula cha njiani. Aliwapa kila mmoja wao mavazi ya kubadili, lakini akampa Benjamini vipande 300 vya fedha na mavazi 5 ya kubadili. Tena alimpelekea baba yake zawadi hizi kwa ajili ya safari yake: punda 10 waliobeba bidhaa bora ya Misri, punda jike 10 waliobeba fanaka, mikate na vyakula vingine. Basi Yosefu akaagana na ndugu zake. Walipokuwa wanaondoka, aliwaonya hivi: msigombanie njiani. Bwana Yesu asifiwe. Yohane 15. Yohane 15 shairi ya 12 na 13. Inasema hivi, 15 12. 12 inasema, hii ndiyo amri yangu, pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu atoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ni neno la Bwana. Kitabu yetu ya mwisho ni Yohane ya kwanza sura 4. Yohane ya kwanza sura 4 shairi yake ya 8. Inasema hivi, Yohane ya kwanza sura 4 shairi ya 8. Mtu asiye na upendo hamjui Mungu, maana Mungu ni upendo. Na Mungu alionyesha upendo wake kwetu kwa kumtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ili tuwe na uzima kwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema mara tena mchana wa leo. Kwa wageni, ninaitwa Kambere Eliaba. Ninakuwa mzee wa kanisa wa CBCA Bulumbi. Ninakuwa sekretari wa kanisa na ninakuwa mwalimu wa bafiase na ninatumika ku Radio Evangelique. Nina mke na watoto 4, deux filles, deux garçons. Nimechelewa, mnisamehe, nimesema niko sekretari. Ninakuwa na wachungaji wageni, kwa hiyo tulianza leta utaratibu fulani na ile ndiyo iliacha sasa nikuje nyuma. Kwa hiyo mtanisamehe kwa ile.
Ninaanza warudilia kuhusu alama zinazoonesha ya kama jamaa imekosa nguvu, imekosa uwezo. Tulisoma kitabu ya Mwanzo sura 27. Tulianza tangu shairi ya kwanza na tukaenda hadi shairi ya 10 hivi, na tulizungumzia juu ya habari za Isaka na Rebeka. Tulisema jamaa la Isaka na Rebeka uzeeni waligawana. Kasoma Mwanzo sura 14 tangu mashairi ya 60, hasa ile shairi ya 60 inasema ndugu za Rebeka walimubariki. Unaenda malizia chapitre, wakati Isaka anamuona Rebeka akija, anapomkaribisha nyumbani, Biblia inaonesha ya kama Rebeka alikuwa faraji. Uzeeni Isaka macho yamefunga, haoni, akamuita Esau mwanaye, anamwambia Esau, sijui nitakufa siku gani, wewe mwanangu uje unitafutie kamboka nikubariki kabla sijafa. Na Biblia inasema kwa sheria ine, na Rebeka alikuwaka anasikiliza mazungumuzo ya Isaka na Esau, naye akamuita Yakobo. Ati Yakobo, nimesikia baba yako akizungumuza na ndugu yako ati mtayarishie kamboka. Weye enda angalia kumakondolo, ufanye mbio mbio tumutayarishie. Tulisema hivi, Rebeka alikuwaka na solution ya probleme kwa bwana yake, lakini hakutaka kutunza mwenzi wake. Alimwachilia Esau aende. Esau naye ni angai atengwa, lakini mama yake hakujali. Tuliambiana tukasema, wapendwa, ese twagaba abana betu, ese mwayigabera kwa bana mukandisha twambanza nene. Tulisema hivi, usizarau watoto wako kama miongoni mwao muna wale wanaoweza. Wanaweza leo, kesho wale unaowadharau nao wataweza. Nilisema uproteje watoto yako noyo ukawaza utishende shavendukoyo Nyamuhanga yukavendula ewese oweti obuwezo. Echirwa kashahindana ne neema akandi shavenduka anakuwa wa maana kwa jamaa, kwa kanisa na kwa jamii. Neri mtu obwire tutebata tuleke abana bana, usizarau ile. Usikwe naona mtoto mwenyewe anakusaidiaka kama njo wa maana amabe holano utabakia wanani amabe hola. Na Kongo yetu njo hii damu inamwangika kaonao amabifanyia aksida ketwika kwa maulu ukeye ketero wahe. Kwa hiyo tuliambiana tukasema Nyamuhanga tuyoluko abana betu tulanjirebo uko nivo ngoma ese twa abana bana. Lakini mtu abwire tuti ne jamaa yikana bula maka iye baba na mama nenyuka nde mwashara abana. Iye Yakobo wa mabisome milondo eritsuko ko verse yeine. Iye Yakobo alijaribu kukataza mama yake. Ate mama, Sunashi Esau kwaliko bweya. Sunasi wakati baba atatafuta kunipapasa papasa, ate laana yako hamuluka ndilaaniwa iwe juu ya kichwa yangu. Omwana nanziri esubya mama uwe yuko mustari, lakini ni yahateka. Mukekulu abana bao banganafumbula ko waberepona baba wabo. Ukashalia matokeo werepona baba wabo. Ngabya nasoma emilondo enanga bwanyete. Ngabya ngayibulia inje. Nyiti ye Isaka oyo wanabye witi shumbuli eshombenene. Mukali uwabe niabereye kakoko bindu. Isaka shachiwitie chiribu oko bindu biwe. Neryo yarondo muto. Omwana mwira danje. Esau niangalumwa na nyama. Na mama weni anawucho ko solution yolubanza lomze. Bonje ngabye ngayibulia. Bakekulu isi washa profit mu buzaifu bw'omushakulu wawe. Nero wafanyamo bomwe bindu. Mushakulu aberyoloba. Shakiwete maka. Baba wenye yebiri bya mukiru. Enga. Enga. Abiri bya mukiru baba wabo. Neryo n'abana ewe mushakulu ukabyuka shabyo mo parcele n'abana babiremenya ko ukitahute akili. Ese bangashalole yohule. Mama tulikuwa nataka kutuwe mushakulu kabyoshe butuka bwaute. Flora omwatsi oyo nabere babweranyete. Neryo akalole yo uli ne bate kwanza mama shakatuambia gisi hauna akili. Neryo warereta. Ne jamais ya bulamaka. Bo mama kana ngasobamo wamaira mushakulu molomolo anawitienda mbiri shikala munwa kashahulekerera neema obya molo. Bashakulu wamaira mukali molomolo musefefe leki muhangabura obya molo. Mutunzane musabirane. Alama ya pili yenyewe inaonesha gisi jamaa haina nguvu. Tulisoma kitabu ya Waamuzi sura 11, ni habari za watoto wa Gileadi bala babo Yefuta. Mutu akani oko alama ikabu ayete bala babo Yefuta. Bo banabwira Yefuta bati Yefuta ole mwana wa Mbaraka no moyenga muna babwira hano lete iye Yefuta yote wa Mbaraka baba wewe yo Mbaraka na mama wewe. Sale mwana wa Mbaraka abakabuto mwana wa Mbaraka baba kaya buto mwana. Umwana ni muinosa. Bwana Yesu asifiwe. Ole mwana wa Mbaraka hautariti pamoja nasi. Vamatibita kuyefuta. Kwisi Yefute yuwe tyokomaka. Neryo babere babilanjire vita na Baamori yabekala. Bate tutibitere mwala wetu. Neryo mutu abwire tuti. Tutie chikandisha kanje jamako ichitawiti amaka. Yesa mukala nako esa mwabere yetalukako. Niwambukala kumwala wenyu iwite choke muprofiteko. Asegra nyene mulole yo ulieyo omukali bashabiri bya operia mbwe facture nere nga $30 nere nga kama desa 30 nero nyene mulole yo. Niwambo mukaronderanira ma probleme. Nyambo esamuli ya probleme yesa mukarondana simuwite nenda mbiri tikala iwalwe wawe iwayikale wa muwala wenyu imwatakania nerikania kandi mwashakani. Lakini ukasungana bana butenwe na baba mumu. Bangana byano muchisomo muhalenga hano. Lakini ukasunga mundu akalaba kumwala wabo kabati ni sawa. Chinweni wenyu. Omwana wenyu. Ni sawa. Kutie wao. Mubye mukarondane samuli ya problem. Sawa. Nechihande ekyo sikireiramaka. Acha abantu bakarondana twese hali mutayo.
Ase tunemuwanza tutinga tuli abandana neruke aya ekihanda ky'abandu abakarondana bali ya problem kyekihande kyerimu abandu abakambukana yeshombanza donge bakabya basala bikala neryo yakabamba lero twamahera ndeke tukabandana munashekera oluholo lwabye wayi munashiala yonade anake amaisha wabu nyambuche shombanza nyambuche shombanza seba wete ho bakasohera neryo baba si usikilizeni na bala benyu kande no mwao si musikilizeni na mukali wao uli omule oyo wanga kusubya mutema munda ukamuberekera mombwa ukamuberekera mombene uti akabuta muhanda sawa. Neryo abandu munabwire tubali omojanda esambe nomuhama byalubanza baba wabwa mahola neryo neryo bakabanika koyo kandi yatsunga baba wabo twabandu baliryo mochanda erebendengule historia ya jamaa zao. Baba, hata kama weye njo ulienda chunga baba yako kulupitali neryo warondekani aremenyesho habari sha baba wa waho uliaho neryo wote ukande bendula historia ya jamaa kwa faida ya watoto yako. Ule muleo mubutenwe balume 10 neryo unanziri niwe wika lokobyo nokane kwenene kumbi wabulibwa neryo kumbe neryo baba beryahola mwanyi werande iyo bataye baba mwenda lube neryo kita abandu bobo balesa lesa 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 baba mwabuwatija hola neryo mukasala mwa alisema emwabulanga muyaronde carbone 14 muyateke kukuma kuhawiwe naho baba muwe shewawera namba nzasingaho neryo bakamya mwa mutambo omwatse mulebe na mulebe ha shambu baba mwana buwa kinyu ibwa baba mwa neryo nyobo simukabya baba mwabuwa baba mwabuwa ba buli mundu nyasala byakuche wambo baba mbu mwabuwa. Alama ingine, alafu tuende kwa zile alama sababu tulizungumza alama nyingi. Alama ni gani zinazoonyesha ya kama jamaa ingali na nguvu? Tulisoma Wafalme wa Kwanza, tafadhali Wafalme wa Pili sura 5, sheria ya kwanza hadi ya 3. Tulisoma juu ya habari za Naamani na mke wake na mtoto waliyemleta kwa vita. Tulisema ni watu, jamaa ya Naamani ilikuwa jamaa ya mazungumzo. Omwanini anganabuwa mameni aholekerera na baba kandi byabwerwa habari anaifanyia kazi. Tulisema ekihanda kikina amaka yesa baba nganakania na mukaliwe yesa banganakania n'abana babo yesa bangana kumakumana neri naryo Mungu eri halambo mwabo. Baba ata utafanyaka nini? Abana bawabo bakande kulabo manake wamabira balume bangana bangana naye hano. Baba wayanie lusandweria mulere waye mwana salamu berate mzee esa ukakana ya netu wakani netu ngabagala benyu wamakania netu amenya uti ngakana ya hano nabagala betu erishe butukandi byokahayahayira abandu hamabya erreur ewamberekera bolobolote tere mburo mwatsi ononga mwakagenda ati basi munyanyere naye mungabya ngana malengemero neryo tukakana ya comme des frères. Abana bao uchina kubungulabo Abalume be miaka 50. Amaisha wa mzee. Omuntu akavulangu kashera akili omolo ha ha ha. Ewewe miaka munashi olubanza lwala. Tukahula mu cours de vie omu science. Tukabwa tutyeritsuko ko miaka mwaka moya mpaka miaka 18 20. Tukahulayo mu miaka les années du chat, ni miaka ya kapusupusu, ni miaka ya kokomakoma, ni miaka ya kulembera, ni miaka 20 mpaka miaka 49 ni miaka ya punda, ni miaka ya kazi. Miaka 50 mpaka miaka 70 ni miaka ya kukula kumatunda ya miaka ya punda. Les années du singe. Ukalio kwa matunda. Na miaka 71 ni miaka ya buzamu sentinelle. Kashialo mo parcelle. Ambutati one hano ati babirinzi ya hano oh ne magalaba. No ne magalaba. Neriwe musentinelle uchinawe tiobuhaka. Iwe muzamu ukaumangira ya bana bawe iwe muzamu. Tulisema alama ingine inayoonesha kama jamaa ingali na nguvu. Lakini nirudie hapa. Omushakuluwe miaka 50 hadi 70. Amabi mwabuta bana batyowa. Abana bone musalaba. Ninywe bana muli muno baba wenyu ni aniomo miaka eyo wamabya uchina muluma yako mutwe uokoke au nom de Jésus. Baba yako anahitaji utulivu. Soma Mezali 23 shairi ya 23 shairi ya 22 inasema, mufurahishe baba aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akizeeka. Nunua kweli na mafundisho. Baba wa mtoto mwenye hekima atamfurahia. Wafurahishe baba na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Kaonera baba wao na mama wao neruka otsera yabo mukaza roho ambo basi basi. Tulisema alama ya pili, tulisoma Kutoka sura 2 mashairi ya 3 na ya 4. Tulisoma juu ya habari za Musa wakati mama yake Musa alikuwa ameshindwa kabisa kumuficha. Alimtengenezea kachekapo akaenda muficha na Miriamu wabo yowabya kamuchungulia, yowabya kachungulia Musa wabo anabya malera nerwinia yere Musa wabo inya tebetere mama ate mama Musa bererera kutsibutsibu nerwinia. Tulisema alama ya pili yenye taoneshaka ya kama jamaa yenu ingali na nguvu ni wakati huko mzamu kumtoto yenu, unajifundisha kujengea ndugu yako ulinzi. Echiho chetu newe tweno tukaulana yakose no mundu akaulaya na muwala wa anake kusema unaweza kumulinda ndugu yako. Tunatayanaka sana. Mundu akakana kumukali wewe de midi à 14h omukali oyo omukali oyo omukali oyo no mumama omolumi oyo omolumi oyo omolumi oyo no ndi mwenye mweri anyisunga mahali fulani manye barati ati kondambie no papa mwira wainanga na muhesumu.
Tenavere mupon atinangana muti ati mimi nakia kuambia. Nite mama pamoja na ile maneno yenye uko unasema itavala mwili utashangaa. Necho une mubu echo ukande kolacho. Nyitinde na mabemenya. Amabihola leo. Ah, papa nimekuwa nasema tu, nimekuwa nasema nyite amabihola enewe. Ama hacha biro bisatu. Kandi yiwa na weni amasha asati hapana nilisemaka vya bwabu niti très bien. Otia. Une semaine après na mabeya pasteur tangana. Eva niyo monzera modeli anwini virili. Na mabu mamotima nyite basi nyiti courage. Na masamaliro mulume nyite na mata kubwire choba buwa. Jengea mwenzako ulinzi. Tujengeane ulinzi. Nilisemaka ya pili. Iye Miriamu mwali wa Farao aberi abelanjire chikapu cho Musa byamu. Yowana bya wa kwanza. Erienda katibita ati nikuletee mwinyata kulemberera mtoto. Mutu wire tute ewiga eritetea owokwewe. Iye Miriamu mwata saa abantu abobya batimbire kumali wa Farao mbino habya bagarde dikor. Miriamu mwata saa mwatulatula taa olye tuyo nyina munde sunga. Na wamabesome milondo yete iye Musa averia avenda na mwali wa Farao mwaenda mukawaza mutina Miriamu matabya kayali komaze wako wa Farao. Nti muya bya okazio obulemberi bwa Miriamu bwa Musa mama waberia ye wa Farao. Ati Miriamu wenjo utakuwa na beba mtoto. Na Haruni abo siba mayikala bama yalio kwa matunda sababu ya nini? Ya utetezi. Bo baba mwala wenyu kayuko tribunal. Neri weshaluka wa oh mulumi oyo bakaya mubuhamo. Oyo bakaya musoshola. Oyo. Omwana wenyu ebindu ebiringi bibyutwakanaya. Neryo kusangwa sule soma we ukatashenyiluhaya. Mutu obwire tuti tukayabuwa okwibwa tute waminye nafasi yao ewayimenya neriminya nafasi yonde. Mutu asumiri Hesabu sura 10 eritsuka ko verset ya 29 mpaka 32. Ni habari za Musa. Mutu obwire tuti emilondo ikabwa yita eritsuke Misri mpaka mlima Sinai amaeneo ayo masa wo Musa byashi. Ye Musa bishashi eritsuke Sinai mpaka Kanani. Lakini Musa byashi erilwe Misri mpaka mlima Sinai. Na hiyo Mungu amabwira Musa ati tupatane na taifa umewafikisha Sinai. Tupatane. Ama byabe patana nabo neryo safari katunditsuka neryo ye Musa amabwate bonde ungwetikaye arisondola. Ati bonde iwe washi eritsuka hano Sinai iwe washi mesha eyangakoli abandu bompake Kanani. Basi bonde ungwetikaye erisondola abandu. Neryo mutu obwire tuti iye bonde bwa Musa mwabwati eyehe ino Musa namabibya na obiro binene na ingasuwa mo kihanda. Na Musa masipliye bonde basi wamabinziya eryo ingandeherera mojango omombwarara mwana. Iwe washa inje nyina shenu emidiani emyaka nabo wa ewenyu tukalisha nyina sha maene wana lakini irisha Lusinai mupake Kanani a bonde iwe washenzerayo. Na milondo ete bonde bwa Musa mwaliya amaendania nabo. Neri mutu obwire tute omojama echikandi shatuhamaka ni kuhimizana, ni kutiana nguvu.
Iwalanjira na Musa mabwira bonde bati esho baraka esho Nyamuhanga biri tulayira nawu ukashabya kusho na bonde mwinjiro mo mulolongo busana na kuhimiswa. Neri mutu abwira tuti tuhimiza omojama tutiane nguvu. Ewanamenye mipaka ya uyo mochihanda mumbere wenye matabiyuka yeshine yini anashiribwa ateheho nawu wamabia utashiributi hawayu bamate bwambo nawu kandi ukanze bindu bya depo na utikale depo kusangwa siwe shiributi hawayu. Lakini nawo asa neru naunia kubuli ati edepo ichire bindu benga utialenga chinashenga makarito 50 ati awandi anemwasa bakashe bwambo noyuka ye kasendi akayafanye trasbo kusangwa naye anashiribu ati monsieur les douaniers, en tout cas je voulais neryo tote wanayiminya isi wasambule chihanda busana no bulenga butya butya bwawo nawo wanayiminya ewutasoma wanganatukirusha bindu bye kasende. Mwala wenyoka yeshine amabye katalwe shine wamabye wenzirereryo kwa maziwa weshine tuwa mubura bolobolo nerogra ukashabye wehikeshine iwe nale byanga wana matuletera kopo nguma nguma ya maziwa na yena nalyako kusangwa sali kitu kashabote heho. Bwana Yesu asifiwe. Neryo muliolo mutu akanirie okojama ya Ahaba twamakania benji, lakini mutu abwire tute tulekebya babi washire chihanda chawo cheshombanza. Iye Ahaba mwita Naboti neryo kandi amainyenyekezya na Mungu amatuma Eliya ati Ahaba yoli amabinyenyekezya uyamubwire uti basi namowa ekuinyenyekeza kwake, lakini umubwire uti amatsitsi wosi uovu aliyoufanya akashabya behola abana bewe bakasheshiala bakalya matunda. Nero baba ubye muleo unamusengera abana bawo bendanda nero abana balyoko matokeo. Neryo milondo ya Ezekieli sura 18 omulondo we 19 no 20 akabwate mwabere mukabwa mute mtoto atachukua laana za baba na baba za mtoto. Ati yehe Ezekieli mwana ati nafsi inayofanya zambi ndiyo itakufa. Mtoto hata bebaka laana za baba na baba hata bebaka laana za mtoto. Nero muli olu bwira tuti ekihanda chenyu mochangabya mobakumu mochangabya chiti. Kama mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Wanganahika Yesu kando washahekesho laana kwi. Narobika butyo mwetu muli abakumu kandi ne mubwa uti kule kwa musala nero mwetu muli abakumu mwetu muli befungo mwata kufungula ndeke. Bwana Yesu asifiwe. Neryo mutosomirie Mezali sura 26 sheria ya pili inasema laana isiyokuwa na sababu haimupati mtu. Tusomie cha munabwire na rotobowe. Familia ili iwe tulivu ni lazima ilipe bei. Kuna bei ambayo unaweza kulipa. Emilondo ya Mwanzo sura 45 yungatsuka ngande sobeko ye Mwanzo sura ya 11 ko nyuma ikaka na yukosho habari sha Yosefu. Yosefu anajitambulisha kwa ndugu zake. Emilondo ite alishindwa kujizuiza, alishindwa, akaambia watumishi wake, anasema mutanyisegerera kwengande shabu wabiro bengahe inyine mubisama abakabona bagala betu, mpaka siku gani nitaendelea kujificha? Nero Yosefu amabwira batumishi biwate Mutasegera. Neryo amabwira baghala babo ati nje Yosefu. Kwanza bini amaberera. Nero baghala babo babere babibinya bati oh, olubanza lwamabekala. Oyu ni Yosefu. Ati ninje mwa Ulaya. Ebyewe wangasosa. Uli byaho mwangasosera muti. Abo Yuda, abo Rubeni, abo Isakari, abo Zebuloni, abo Aser. Mbo basi olubanza lwamabera lute lwamabekweka. Ati ye, ati ye, abiri abalangira bo babisangala. Ati ye, ati ye, ati ye, musegere. Ati nywe mutakusudiyere kolecho. Ati lakini ebya mapenzi wa Mungu. Mumenye kunga ndibatunzane kihanda chenyu. Mumenye baba wa yaneyo anabukire, baba neyo anabukire. Ati basi ni mwaka wa pili wa njaa. Nyinashe nzalako inene Kanana ni mwaka wa pili. Na mala njira antuka muyende baba. Muyende baba. Ino Farao ameaidia kutupa mahali ambapo mtaikala. Nerwe milondo yite mwatu mabagala babo. Ama yenda nabo. Ama abera beshopunda maba nebyalya na mikati nachi na Benjamin ama muhecha ama tumera na baba wewe yokobesebese ama ena. Nerwe verse ye 24 yete. Ruben mwana mabisenga ambwe. Lawi mwana mabisenga ndeke ambwe. Simeoni mwana mabebo habyo ndeke. Zebuloni mwana mabisenga ndeke. Ati lakini msigombanie njiani. Nibwambwa binya nashibala babo kubanzirya malwa. Ati yo kandi mukayalwere byona mabaha ebye. Ati yo ngoko mususire kandi mukayalwe. Wapendwa katika Bwana, mnaweza zaliwa na baba moja au mama mmoja, ni mzuri, ila kukua familia yenye umoja na familia yenye nguvu, familia yenye matumaini ni kazi. Kuna kazi ambazo tunaitwa kulipa. Watu walikomaa pamoja ndani ya jamaa moja, walipokomaa wao wenyewe wakajibomoa kwa sababu hawakulipa bei ya jamaa yenye umoja na yenye utulivu. Ndiyo maana kuweza kujenga jamaa, familia yenye nguvu, yenye umoja, tulivu, tulipe bei ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bei ya upendo, le prix de l'amour. Wapendwa, kanisa la Katwa litaendelea kama tutapendana. Jamaa zitaendelea kama tutapendana. Jamii itaendelea kama upendo utakuweko. Inchi ya Kongo itakuwa inchi kwanza wakati shie bakongomani tutapendana. Yosefu mwatalanjire byakolerawa, lakini obu byakolerawa mwalenja kubo kwa meso olwanzo lwewe kubaghala babo mulwale kinya bwate kwenga ndishaibisa mupaka lini? Ati batahini nanywe baghala betu olwanzo lwaberehwomo bihanda abandu banabutenwe kuuma, lakini munabwire busana nolwanzo erebula.
Bandu bakathaluka okomutahio. Omo kinande mune mezali ngume yikabugha yiti omusambuli w'ekihanda shalibirira wilolo lakini akaghenda kibukyaryo. Kandi ngasobamo. Omusambuli w'ekihanda shalibirira wilolo amaisha wewe akaghenda kabambucha. Ate kandi twamikala hano munashi ye mukaelia boyu kumwe bwati ambonyerembwa nyichina ibulaya abuwa choko 2000 kuti amabi mwa mukosera mukosero ko 2000 lakini noko 2025 ati njo mwase owerya holwa mombwa nyeje. Abantu babwa ekyo hetwalabo kwekyo kokera ati ye inje kinanyiluma neryo ayo wa maisha awali omosho jamaa. Abandu baliri omosho jamaa baliremo mbanza bakambukana ya malolo olwanzo lwaberehola. Neryo iye Yohane 15 iye Yesu ati amri mupya ninayowaachia ni kwamba mupendane. Ati hakuna upendo mkubwa kama mtu kutoa uzima wake kwa mwenzake. Lenwebe handi chikitabyo. Hii neno ya kusema tsomano yukutsomene. Eryo ni rilolo lyo rine mwita bihanda. Abandu bane muno muwala wabuyu biri muhahucha kwa mutema. Nibwamba abandu banyomo jama lakini oyo kamutesa no kundembia ne muwala wabo. Neryo mukabya mwabulya muti iwe noyu mulichi ambolya yo kambale nolya yumbusa. Neryo yembusa na kambale sibalira kuchibembe chiuma. Ambwa banabo ni badui. Noyu wabirebo ne baba wabo bana mama wabo. Neryo ebihanda birimu amakofli de generation a generation. Neryo omundu abandu baliri omu bihanda obuli mundu ebirili ngoko bana bewe. Ngoko munalebirie eryo wamahike wa François iwanalebya nga una mundu yoko kalebo iwanalebya mwamabihonga basatwe muwali. Neryo tuli omo jama inje mumbere nonde yo kambale lakini nyina saire na kambale nyina saire na muka kambale kandi tuhika muno tuti ikiwa tunaishi leo. Neryo kambale ni watu oyukemberera nindikwe olwanzo abana ba muwala wenyu abana ba mwali wenyu leo omundu akalua kwa nobuba ote namahola abana bayaba manake tukatakikwa buba omundu anganahola donge wahola nabani balo wambo basi gisi baba yetu amekufa na shie tumekufa kusangwa kabyetale byanomo chihanda noyo wanganatawulira n'omwana yibike omwana wa muwala wenyu akasobola okwesitide katwa kwa naryo bwamba habari iko sole unarudia Ambu nini? Ambu aneskolere ya mwaka jana. Unabakia mongapi? Di dolar. Ati ati ero wenda ambia babako. Neru ni miakanda alake cherema buloko bwata. Ekyo kyo unaloleko baba wa wabya oneria abandu. Iyo.
Omwana wa muwala wenyu. Neryo Yosefu ati musiogope, nitawatunza ninyi na watoto. Omutima wa Yosefu, olwanzo lwa Yosefu tuluseye luhaye katweno lulikunde oyunashirire njameso wokomalolwa wakolerawa nerwa malolwa wakolerawa ine wati Mungu atukuzwe, lakini nitawatunza ninyi na jamaa. Tumulusaye haye katwa. Bana mwamayiteka omombanza shabo baba wenyu na wamabikwamanisha baba wao. Baba wao ebyakana sala kubwira anakugawanyaka na bandugu yake na kaka yake. Baba wao amabehola ukashahola naye. Ha, mkwe naangalia vile vya papale kienu, mkwe na muangalia mzuri, mkwe na muangalia. Leo baba wao wakabu watia kusangwa mna mutoka. Ekongo yetu eno amasashi ekabu harenga ukalwa buti amasashi ayo shendi lwa hobosa. Aho akandishi alabo ingo bwa mundu mukasangala bakabwamba efoto alo groupe alo groupe alo groupe mtu ameuawa hapa fulani na foto yake njoo ile ukabia wachengula yote basi fulani amabe wako chetaka nerwini abere kuwabane chihana. Mungu atusamehe sana. Ambie mwenyiko pembeni yako tu Mungu atusamehe. Amali manake abandu bashereheki habari mbaya mu habari njema. Manake a parole de Dieu eyo tune muhubiri eno ngoko abandu bakanatakana na yako muhanda neryo bakanania kondeke kome habari njema kumbye dunia yabiritulera. Lakini ukasunga tu omundu akakania komulume ati ngalweka ati ngakora baba sharmante nabere mupona nanganasala namulanchira asha mulumio yo ni nerwini abu no mulumie yale ati mukali oyo namatendi mwiyeka neryo olwanzo lwaire n'abana baberemenya baba na mama ko bate bate n'abana baberemenya nibo amba abana bakabereria bakaba assiste mushakulwa kasetu ameso uwe kahikira ko betya betya ebiri mu parcel oyulia shie play ya ha nende Mama Glodi nyete wase hano oyulia shie play ya ha nende epla epla pla ikakubulisa yobuholo epla epla eyo wanganimi epla bo baba epla epla ubutiria abana bangaha bangaha abo Claudine nabo Claude neryo abo nero Claudine mama huwa akabia muhe byalia kazi yake. Alo Joy mkia tukule mama ametupakulia kumuchele. Neryo bakalio kwa mchele bakalio kwa mchele ibo bene bene bakahangana ibe shie play yao ibayira bate neryo kusangwa na uwite mauvaise education aho hukana luwe imani. Mama Claudine asahana atika ndiyama byachikwe ati ulie shie play ya ha neryo mwayagotsera muhanda busana neki lakini nichike ukima yepla uwo buti abandu babandu babiri uta nya Claudine unemo kwe seba bandu babiri shiyabyo wanaminyire kubashiria pla tambayo ewa yateke pla yoko kahara aho ikandieribwa au nom de Jésus. Ambie mwenyiko pembeni yako tupunguza mizozo. Bwana Yesu asifiwe. Bei ya upendo.
Jambo la pili ambalo litatusaidia kujenga jamaa, kitabu ya Mwanzo sura 11, ile mashairi ya kwanza ilisema, omo dunia yosi watu walisema lugha moja, na walisema tujijengee muji, tujijengee jina. Kama mnataka jamaa ikuwe na nguvu, mseme lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Museme lugha. Mule mutikwe. Manake ania manyumba ukahikamu iwe luwe yemwe contradiction. Abana bali omu nyumba sibashesho programmation mu nyumba. Omama kaholukatia na kabeba. Mama unaenda wapi? Hamkusikia jana niko nabaambia nti leo ndaenda shinda Chiriria. Ah, nomulumini watu munabure ni Chiriria. Ati kanyulenga wanyete tukandi yasebana we Bulengera. Ati Bulengera. Ati wabweche Bulengera cyo chiro wendie Bulengera na ingai Chiriria. Lugha siyere ngabye ngayibulia abandu nga bakabya bakasana ko chibasi. Mwotse lyo monjengo nguma, obulingita ne buuma, edrape ne nguma, nenjengo ne nguma, lakini omundu anemuwaze Chiriria no ndi anemuwaze Bulengera. Nero abandu bali omu nyumba kabulanga babuhi bangunga, hapana nyie, hapana nyie, hapana nyie, tomulumyamu. Baba ukawaza utirita abandu bobuba, bobu baba kwe. Nerukalweyo mundu ini abiri china. Amatabi yo mu mama naye abiri yikube chigoyi, naye abiri toyo munywa, na mumba bini watu ati ebiri omu. Ayo. Naho bata jamaa. Neryo mu mama kubewe, omu baba kubewe. Tutayenga namna gani ili jamaa iwe tulivu, ili jamaa itulie? Lugha ya mwisho, ili jamaa itulie, wapendwa, tulipe bei ya unyenyekevu, tunyenyekeane. Wafilipi sura 2 shairi ya 3 na ya 4, aho tukaboyera. Wafilipi 2 shairi ya 3 na ya 4 inasema hivi. Wafilipi 2 shairi ya 3, musifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Muwe na unyenyekevu ninyi kwa ninyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Twamabikalo more tunganene ebinywa byo Mungu ibikalo mu mutima wa Eliaba, ebinywa byo Mungu ibikalo mu mutima wa Mama Zilfa, etukande nyenyekeana. Ebinywa bikatengeneza yo mundu bekamubindula. Ekitabu cha Yakobo sura 3 shairi ya 17 ikabwa yeti, hekima inayotoka juu mbinguni kwanza ni safi, inapenda amani, upole, huzaa matunda ya matendo mema, haina ubaguzi.
Tunyenyekeane. Bo baba omosho jamaa. Tunyenyekeane. Jamaa, une famille battue par les orgueilleux. Vous allez vous éclater. Vous allez faire la honte sur tous les plans. Jamaa ya watu wa kiburi haiwezi endelea. Jamaa ya wanyenyekevu itaimarika. Mezali 16:18 inasema kiburi hutangulia maangamizi, majivuno hutangulia maanguko. Verse 19 eti, afadhali kuwa mnyenyekevu kuliko kugawanya nyara na wenye kiburi. Jamaa ya baorgueilleux iye Yosefu akabwera balaba wati mwama bisenga ati yokandi mukayalwira monzira. Ambia mwenyiko pembeni yako ute safari bado, tusigombanie njiani. Bwana Yesu asifiwe. Mubwera ute tusigombanie njiani. Ekwaya eyite ya banyenyekevu, ekwaya ya baorgueilleux haiwezi endelea. Entraîneur orgueilleux, président orgueilleux, baraza ya baorgueilleux, injekoseye we baraza emwanyi hulekerera. Ha, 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 ha. Kuwa mnyenyekevu tutakusikiliza. Mama presidente orgueilleuse. Emilondo yiwa Filipi sura 2 eyo wamabitsuka kwa mulondo wa 5 akakana ya ku Yesu Kristo ngokwa inyenyekezaya mpaka mauti ya msalaba, akaacha kuitwa Mungu lakini akajinyenyekeza kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili leo ukombolewe. Jamaa ya wanaume wanyenyekevu ni jamaa ambayo itatunza salama. Jamaa ambayo imelipa bei ya upendo, bei ya lugha moya, bei ya unyenyekevu. Ni jamaa ya watu ambao wanajua kutubu makosa yao. Hata kama hamabyachi vanasherelanjerana nero undini bwati kwena uklode mo ukatwera wote muliolo mutukalagana tutyambo tukandiye okocherero kuharebe kwe mna ukamute tatubwera ati kwanza mutetsukere nyanyera, mutetsukere nyanyera etelefone muyahwere mu mulero basi munyanyere neryo ndibwa wanende tumo mundu basi ereghanyira resa mukulu wa bandu munyanyere. Ejamaa y'abanyenyekevu ni jamaa ey'abandu abanashi ereghanyirana, abanashi eritunza obughuma bw'omu mitima yabo, abanashi erilwira oko maentere awe jamaa yabo. Iye Yosefu alitunza jamaa. Yawezekana jamaa balishaka kukosea, lakini weye njo Yosefu, ujipe moyo, Nyamuhanga yukareha. Bwana Yesu asifiwe. Weye njo Yosefu wa mjamaa, netre ujipe moyo oyukakuha eribya Yosefu ne Nyamuhanga. Yefuta mwalenja meso wokwetebetwako na bahala babo, lakini mwalanjirata na amatendi kwamanisha bahala bethu aba ekihanda kyethu kikabomoka. Yefuta mwanyenyekea ama yawaticha bahala babo bevita nerina lyo Mungu muri halambwa Nyamuhanga mwamuwaticha malwa. Oyukatuwatika ya malwa ne Nyamuhanga. Ukole Ufunuo 14:13 itiheri wanaokufa wakiwa katika nani? Itine mibiri yabo ikandishera yete.
Muhangane tukasaba. Siku nyingi nilifanya dhambi, sikujua neno la Mwokozi, sikujua tabu yake kwa Kalvari. Bwana Yesu alinirehemu, dhambi zangu alizisamehe. Nilipata kuwa huru kweli kwa. Chukua dakika moja, pima, fikiria. Ekihanda kyawu kikabya kyekulebya, kikakulebaya Yosefu, kikakulebaya monde. Amaisha wawu ukambuka yeshombanza, ukapanza abandu, ulinde wamabe waza. Oyo wamalangira ati inje nyere werisabira, sitwendi kubulya asaha tukusabire. Niliposiki ne unasha maprobleme wawe, roho wangu kali ya. Kama utakuya na bibi yako, kama utakuya binafsi, kuya hapa tunakuombea. Kwa Kalvari. Bwana, karibu sana ndugu. Nire karibu. Zambi za alizisame. Pole pole. Nilipata kuwa huru kwe. Karibu sana ndugu. Kalvari. Mwanganasa couple ce problème. Sasa ye ni mfalme wangu, atanitawala kwa milele. Roho ya inaimba sifa kwa Kalvari. Bwana Yesu alinirehemu, dhambi zangu alizisamehe. Nilipata kuwa huru kwa Kalvari. Aba jeune garçon aba banowire echikaleka ebasa hano. Alors frère Kilumbiro, ukuye utaenda na huyu kaka, utaenda na huyu. Huyu iko na maneno nilishaona. Baba Muhambi, na wewe utaenda zungumuza na huyu. Baba pasteur, omulo anayono ane hano. Abazee be kanisa tukatayakana yana bandu bano 5 minutes unataulekerera echikamusumbua. Neryo ukandia wabisaba naye kandi twashasoba muno itwendeleshe ibada.
Huyu utaenda na huyu. Msimame pale, tunaanza omba na baba ukaenda nono. Aha. Sawa. Baba. Wengine wazee biko wapi? Baba kaisiriria wasa. Aha, sokulu enda nono. Na baba kaisiriria kaenda nolia. Neryo ibabiye muhambia yukata tsukare tusabera.
Muwabugha wuthi ekinywa kyawu kikatundula, muwabugha wuthi ekinywa kyawu kikahimba, muwabugha wuthi ekinywa kyawu kikathusumanga ikyathuhira okwithondeka. Thwamabyowa ithwe bosi thukabugha thuthi wasinja kundi siwanzire omundu nomughuma iniasyabulha obutseme bwomolhubulha busana neriyithwa kyityakyitya. Kyikaleka abaghalha bethu aba ibabugha bathi eyihi, nakuyoyo nayo inabugha athi eyihi bisiho abirekwa ebyobutsweka namakwama Kristo. Neryo ghuthusumule omo binywa byawu ebi neritsumulha omukangirirya ithwe bosi haghuma. Twamakusima nerikusaba omo lina lya Yesu Kristo Mukama wethu. Amina.
Mungu atubariki, tukae. Asante.
Karibu kwaya couple kwa ajili ya wimbo.